Ndoa ya Jux pamoja na Prissy ni moja kati ya story kubwa zaidi ambayo ilitrendi hapo kipindi cha nyuma, na ni siku chache tu Jux pamoja na Prissy waliweza kufunga ndoa, lakini pia akionekana kuwa ni watu ambao wana furaha kubwa sana baada ya kuweza kuingia kwenye ndoa. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo wengi walikuwa wanataka kulifahamu ni juu ya dini ya Prissy, kwa sababu Jux tunamfahamu jina lake kama Juma, lakini pia Prissy ni Priscilla, kwa hivyo dini tayari ni tofauti. Mara baada ya kufunga ndoa tukaona Priscilla akiwa anataja jina lake la Kiislamu ambalo ni Hadiza ama, na baada ya kuweza kutaja jina lake hivyo basi watu wakatia tiki kwa huenda labda Prissy amebadilisha jina na ndio akaweza kufunga ndoa na Jux na itakuwa ni ndoa ya Kiislamu kabisa. Sasa katika hali ambayo ni ya kushangaza kwelikweli, tumeweza kuona masaa machache yaliyopita Jux pamoja na Prissy wakiwa wamekwenda kwa ajili ya kuchukua vyeti vyao vya ndoa na kuvisign, lakini pia kupiga navyo picha ili iwe ni kama kumbukumbu kati ya wawili hawa hapa. Lakini kwa jambo ambalo ni la kushangaza, kitu ambacho kimeweza kuonekana ni kwamba Priscilla hajabadilisha dini yake na anatumia jina lake la Prissy kama Prissy vile vile, na Jux naye pia hajaweza kumfuata Priscilla kwenye dini yake. Kwa hivyo ina maana kila mtu ameweza kufunga ndoa na mwenzie, lakini amebaki na dini yake pale awali, jambo ambalo limewafanya watu wengi pia kujiuliza mara mbili kwamba ni kipi haswa ambacho kinaendelea kwa wawili hapa. Je, ina maana amefunga ndoa ya kiserikali ama kama wengi ambavyo wanasema kuwa ni ndoa ya mkataba, au ni kipi haswa ambacho kiko baina ya Jux pamoja na Priscilla? Lakini kilichoonekana ndio hicho kwamba vyeti vyao vya ndoa vimesainiwa, kila mtu akiwa ameweka jina lake lile ambalo analitumia kama tunavyofahamu kila siku watu hawa hapa kwenye majina yao ambayo ya kawaida aliyebadili jina lake na mwenzie. Sasa kupitia hili Juma Lokole aliweza kushare nasi hii issue kupitia kwenye Instagram yake pia, ambapo aliweka posti ya Jux pamoja na Priscilla akisaini cheti ama vyeti vyao vya ndoa, na akaandika kwamba bi harusi kumbe hajabadili dini, kila mtu kabaki na dini yake. Juma Lokole aliweza kuandika hivyo. Sasa mara baada ya kuandika hivi, comments zikawa ni nyingi sana juu ya hili jambo, maana wengi walikuwa wakidhani kuwa Jux pamoja na Priscilla wameoana kwa ndoa ya Kiislamu, kwamba Priscilla amebadili dini. Na kwanza kabisa ameweza kuandika, watu wanaandika tu mavitu hawaelewi, kikubwa wameoana, wanaenda kulala kihalali, mengine waachieni wenyewe. Mwingine pia ameweza kuandika kwamba kama ndoa sio ya Kiislamu amefunga ya kiserikali, kwa mujibu wetu wa dini ya Kiislamu hapo hakuna ndoa, ni uzinifu tu kwenye Uislamu, hakuna ndoa ya serikali. Mwingine pia huyo ameweza kuandika kwa ndoa yao lazima afunge na ya serikali ili huyo mwanamke apate vibali vya kuishi au kuhamia Tanzania na mambo mengine kama biashara, kubadili jina kama atapenda na kadhalika. Haya, nadhani huyu ameweza kueleza kwa undani zaidi. Na mwingine pia ameweza kuandika kwamba kwani ndoa nyingine haziihusishi serikali? Haya. Na huyu naye pia mwisho ameweza kuandika kwamba yani kweli vichwa vilaza, hii ni civil wedding, inamsaidia pia kupata permit ya kuishi TZ na sio kama hajabadili dini. Ndo kitu ambacho aliweza. So hizo ndo baadhi ya comments pia ambazo watu wameweza kuzishusha juu ya issue ya Priscilla kuonekana kwamba amesaini kwenye cheti cha ndoa ambayo ameweza kufunga na Jux kwa jina lake ambalo ni lile lile Priscilla. Na nadhani hapo watu wameweza kuzungumza vizuri kabisa kuhusiana na hichi kitu, japo wengi wanalalamika kwa kuona kwamba mbona kama haijakaa sawa, lakini kwa mengi zaidi nadhani kwa wale ambao wanafahamu basi shusheni comments zenu hapo chini tujue hii imekaa kaaje kwenye swala zima la ndoa za mtu ambaye anatoka nje na kwenda kufunga ndoa kwenye nchi nyingine. Tuandikie comment yako hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe kama bado.